STAILI yetu ni kushambulia na kuutawala mchezo, ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina la Fadlu Davids, ambapo ameweza kufunguka mengi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itakutanisha timu za Yanga pamoja na Simba Oktoba 19, ambapo kocha Fadlu Davids ameweza kufunguka kusema mechi iliyopita Yanga walikaa nyuma, hivyo inaonyesha sio kila mechi wanaanza kukaba kutokea juu, hivyo kila mchezo una maana yake. Fadlu aliweza kueleza kwamba na sisi sio timu ya kukaa nyuma, sio aina yetu ya mchezo. Aina yetu ni kushambulia na kutawala mchezo. Huu ni mchezo ambao mshindi sio tu yule atakayekuwa na mbinu bora, bali pia atakayekuwa na wachezaji ambao wako tayari kujitoa kwa nguvu na nguvu zao za ziada. Aliweza kufunguka Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, huku akiweza kutolea mfano ambao wao wataingia nao kwenye mechi hiyo ambayo itakutanisha miamba hiyo ya soka hapa Tanzania, huku akidai kwamba wao staili yao ambayo wataitumia kwa siku hiyo ambayo ni ya kwenye dabi hiyo basi ni ile ya kutawala mchezo na kushambulia zaidi, kwa kudai kwamba katika mchezo wa ngao ya jamii ambao uliwakutanisha kati ya Simba na Yanga, ambapo Simba alikubali kupokea kichapo, basi kwa safari hii Yanga wataweza kushambuliwa zaidi na wao wanataka kuutawala mchezo. Kocha Fadlu aliweza kuzungumza wakati akifanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi hiyo ambayo itakutanisha miamba hiyo ya soka hapa Tanzania. Kwa mjibu wa Fadlu, anadai kwamba na sisi sio timu ya kukaa nyuma, sio aina yetu ya mchezo. Aliweza kuzungumza Fadlu, aina yetu ni kushambulia na kutawala mchezo. Huu ni mchezo ambao mshindi sio tu yule atakayekuwa na mbinu bora, bali pia atakayekuwa na wachezaji ambao wako tayari kujitoa kwa nguvu za ziada. Yani akiwataka wachezaji waweze kujitoa kwa nguvu za ziada ili waweze kufanikisha kupata ushindi wa mechi hiyo. Wakati wanaingia kwenye mechi hiyo, Simba wanakuwa na kumbukumbu mbaya ambayo mpaka sasa wameweza kupokea vipigo mara tatu mfululizo na klabu ya Yanga, huku wakiwa wameweka historia hiyo ya kupokea kipigo mara tatu mfululizo.